Sasa msubiri basi, unaenda wapi?
Nini kwani?
Msubiri basi.
Nisubiri nini sasa?
Mbona uko mkali hivyo? Afu mimi nishakwambia mara nyingi afu hutaki kunielewa.
Asa kiankiwa sitaki, kwani kuna ulazima gani?
Sikia, wewe mtoto mzuri unajua. Unatakiwa kuwa watu kama sisi. Unaona, afu kwani unakuwa unapenda kujiweka nyuma mtoto wewe?
Nilionekana mzuri ndio maana nikaolewa. Naomba nipite. Samahani, naomba nipite.
Wewe msikiza jimbo cha mambo yako bwana, wewe ndio mpito ndio wapi sasa? Mimi nishakwambia mkaa tuongee basi. Kwani unakuwa mkali sasa?
Sikiliza nikwambie. Sitaki, najiheshimu na namheshimu mume wangu. Sawa? Naomba nipite naondoke. Mimi nimeolewa mke wa mtu. Sitaki nini?
Sikia, subiri basi. Njoo basi, njoo basi.
Nini sitaki?
Mbona uko mkali basi?
Hebu hivi nini?
Subiri, subiri. Mbona uko mkali wewe? Eh? Unataka mafanikio au? Unataka mafanikio?
Hivi unamjua mume wangu vizuri?
Sasa mume wako nani bwana?
Unamjua mume wangu vizuri? Na unaomjui.
Nisikilize. Wewe msikia habari za mumeo hapa sio hapa.
Nasubiri utamu.
Subiri basi.
Toka.
Subiri basi.
Toka.
Kwa mtoto vipi hapo anzingua wewe?
Nini kwani lazima sitaki.
Subiri basi. Mbona kwa shika basi hata simu basi.
Wewe nimekwambia urudi.
Chukua simu basi.
Nimekwambia urudi.
Chukua simu basi. Utaki wewe fanya kitu gani bwana?
Usinifuate bwana. Nini?
Mbona kwa mkali hivyo wewe?
Wewe toka.
Eh? Oya, chukua basi, angalia basi.
Kwani lazima.
Oya. Mbona habari zako wewe vipi? Njoo basi.
Wanawake wa kibongo bwana. Yaani ukiwaachia tu funguo ya nyumba basi. Wakienda kwenye upato tena wanabaki nje. Sasa mvua ikinyesha hapa. No sense. Goddamn shit. We can't last to find the user blame woman.
Basi.
Kwani lazima bwana nini sasa?
Why is not?
Mtu kama hatutaki sio hatutaki tu, kwani lazima?
Mtoto, wewe msikie basi, ndio
Wewe.
Hapana.
tuongee.
Tatizo nini?
Ah, brother sikia, unajua udemu ujue nitokea mwanzo kwetu tumeongea tokea juzi na nisumbua, alafu nikamwambia atanipa jibu langu, alafu anzingua na analetea mambo yake. Umeona? Sasa leo anakufika pale tena analeta michongo michongo yake. Hebu.
Mlikuwaje?
Aiti ananitongoza.
Nini?
Maliza shughuli. Nilimwambia unamjua vizuri.
Sasa kutongoza kasi tumeelewana hapo.
Kijana, naona kuna kitu unataka kuestablish alafu unataka kufanya kiwe commercialization. Hiding heart we can know the papupu. I think you don't understand what we're talking about. Hivi unajua huyu mume wake yupoje? Unataka kujua ugumu wake unajua?
Ah, sasa brother, sasa haya mambo sio mambo ya kuongea sasa hivi. Mimi naongea mambo ya huyu baba ngoja.
Sasa shut up.
Alafu unanishikaje mbele yako?
Unamshikaje vitu kama hivi? Wewe unajua huyu nani wangu mimi? Unajua huyu mimi nani wangu? No sense.
Na
Unataka kujua mimi nani? Sasa sikiza nikwambie, mimi sasa hivi natoka zangu Taliban. I'm come from United States of America.
yes.
Nimekuja hapa, nimekwenda Marekani kwenda kumdai Harden pesa yangu. Namdai Harden pesa yangu. Nilimpa pesa bilioni 35.5 for the private gift for government ili awe rais anilipe. Nilimpa kama injolisten. Injolisten reference private can have it, private just right. We can purchase freedoms. So how you can have it? That is my wife. So why you no understand about that?
Sasa brother, tukisema tufungue Kiingereza hapa mimi hapa namwaga kibao tu kiungenge brother, unajua.
So how many years you know about English? Mimi tunatengeneza kamusi zote za Kiarabu, Kichina, Kihong Kong, Kijapani, Kitanzania na Marekani United. Marekani wana lugha mbili, wana Kiingereza na kilugha chao. Unakijua kilugha cha Kimarekani?
Kwa hiyo bro unasemaje bwana?
Anything you need you talk, we talk, but mimi nasema timka kabla sijafanya maamuzi ya mwisho.
Sasa na
Osama bin Laden ananifahamu mimi nani?
baby, ile pesa yako ulioniomba ile.
Baby, wewe una akili wewe?
Mimi nimekuomba hela?
Sio ndo pesa.
Mimi nimekuomba hela mimi?
Naomba pesa ile.
Mimi?
Mimi nikupatie. Poa basi.
Vitu vingine hivi hata kama ndio kweli waume zenu mnatupenda na mnatujali, lakini lazima mzingatie. Unaona bwana, sasa hivi kumbe macho unaona, si umetoka naye mbali huyu wewe.
Nashangaa.
Za nini hizi?
Ah, nilimpa tu akanunue vocha tu hizo. Ananiambia na shida ya vocha, nikasema chukua basi 200,000 hizo hapo mtoto wako.
Mimi nikwambia nataka vocha.
Hem, tulia kwanza na wewe. Acha kuja juu. Kweli mimi mume wako. Lakini hata wasanii, baadhi ya wasanii wanaimba. Sasa ni kwa mezungu sio overtime, sio on time ndo nini?
Ah, nimwambia nani tu nini one time tu tunaenda tu sali moja naenda kutembea naye afu namrudisha tu hapo.
Yaani mnatembea tembea tu hivi hapa pale pale mrudisha.
Afu namrudisha 200,000 tu hiyo hapo tukakataa.
Mama Kilaksha.
Nini?
You know use your brain?
Maana yake?
How did you know that? Pesa ngumu. Wewe kutokana hapa mpaka bondeni. Hata vijimbo anaimba ukipata demu wa kizungu papa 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 papa. Ni exercise Mama Kilaksha. Tununue hata madirisha, tununue hata nini Mama Kilaksha. Blaza.
Sasa ngombe mume wangu. Nashimadanga ya mume wangu. Ndio anonipa faida. Nenda wewe. Mimi naishi madanga.
Ah, nikatembea naye.
Nenda katembea naye huyo. Kama unaona mahali kutembea. Kazi ule naye tu hapo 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 nenda.
Ndio basi brother.
Shida yako ilikuwa nani? I want to know who your problem, mimi au huyu?
Hela kachukua nani?
Mshika kwanza. Take your money. Ciao. Fresh. Poa. Nenda. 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 Na usiniombe la kula wewe mwanamke, una akili. Wewe una akili.
Sina akili nini? Sina akili nini mume wangu?
Wewe unakataa mabilioni ndio kutupa mahela ya nguvu hapo. Kama ungeenda kufanya huko ungeoga huko, ungekuna mume wangu nimeokota hela, mimi ningejua. Unashindwa kujiprofession, unashindwa kujiongeza. Ungetoka ungeenda kufanya huko labda ungeoga kwa bondeni, mume wangu hela yangu kikoba niko nimekuficha ficha. Mimi ningejua.
Ah, mume wangu.
Vingapi vinaoshwa hapa mjini sisi tunatumia tu.
Yaani ninacheka kama mazuri mume wangu.
I don't know.
Kweli unaongea maneno kutoka mdomoni mwako au? Eh? Kweli mume wangu? Ah, basi ngoja niende.
Sasa hapo si nitakuwa najua? Hapa nitakuwa najua tuvumi tulale tuna njaa. Vipi kulipotoka umepata chochote?
Nipate chochote na mimi nimeenda kufanya kazi. Wewe mwanaume umekosa chochote nitapata mie.
Yule brother ndo ashaondoka tena.
Yule nani fungua hajaacha?
Kumbe fungua na yule jamani, mbona unafanya mambo makusudi kama haya eh?
Fungua amwacha mbele mende.
Ah! Mama kila kitu kwa wewe cheusi. Hela umekataa, umekuja na mshefa hapa.
Mbele mende au anacheza huku.
Yaani kama ingekuwa mke wangu hayupo ningeenda mwenyewe, lakini ndio hivyo mambo yashakuwa mengi.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.